Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba. Andika hivyo, maombi ya nini? Rudia tena, maombi ya nini?
Ya utajiri.
Ya utajiri. Sawa? Amen.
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 Watu wengi huwa hawaamini kwamba kwenye utajiri kuna maombi. Nataka nikusaidie uelewe kwamba inawezekana,
Inawezekana. Inawezekana.
ukaomba ukawa tajiri, inawezekana.
Amen.
Kwa sababu neno letu ni taa. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu.
Neno. Amen.
Kama neno lake linatuambia tuombe, lazima tuombe, kwa sababu neno lake ni taa. Sema amen.
Amen.
Maombi ya utajiri. Utajiri unatoka kwa Yesu.
Amen.
Sijui utajiri mwingine unapotoka unatokea wapi. Mimi ninachojua kwetu wa Kristo, utajiri unatoka kwa Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana utajiri uko wa namna mbalimbali. Hata kumfanya mtu awe taira, mate anatoka tu mdomoni, anakuwa tajiri. Kuna watu wanakuwa matajiri kwa sababu ya kutoa kafara. Kuna watu wanakuwa matajiri hata ma message unatumiwa yanafika hapo. Unataka kujipatia mali, unataka kuwa tajiri, unaambiwa siku hizi wameelimika au si wameelimika au na wenyewe wameogopa, wanasema njoo tukupatie utajiri bila kafara. Maana watu wameshafunguka ufahamu kwamba wamekataa kafara. Halo?
Amen.
Lakini niseme jambo moja. Sisi tuliomjua Yesu, Yesu anazo baraka zote za kukufanya kuwa tajiri.
Amen.
Ndio maana usikate tamaa. Usikate tamaa.
Amen.
Mimi ninachojua mwanadamu anaweza kalala maskini akaamka tajiri.
Amen.
Inawezekana. Kama kwenye maisha ya duniani kuna bahati nasibu, sisi tunao neema ya Kristo, sio bahati nasibu, tunayo neema ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Neema inapita fedha na mali. Hebu soma kitabu kile cha Mithali 22 nikuonyeshe kitu pale. Leo ni maombi ya utajiri. Tuomba Yesu akupe utajiri. Sema amen kubwa. Tutasoma kitabu kile cha Mithali, ngoja niende pale. Mithali 22 mstari wa kwanza. Unaona pale? Mithali 22 mstari wa nini? Wa kwanza. Soma pale,
Methali sura 22 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Rudia tena.
Methali sura 22 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The grace, neema. Heri kuchagua jina lililo jema kuliko mali nyingi. Hiyo ni part 1. Part 2, heri kuchagua neema kuliko fedha na dhahabu. Ndio maana unaona hata Mariam wakati anamzaa Yesu, malaika akamwambia Mariam, umebarikiwa, umepata neema. Kigezo tu sio kwamba alikuwa bikira, maana bikira walikuwa wengi, Lakini Mariam akapata neema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndivyo ilivyo hata Esther. Esther naye alipata neema kwa mfalme. Kwa neema ni kitu kikubwa sana. Na naombea wale wote wana majina yao yanaitwa Neema, wewe na neema hivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema ni kitu kikubwa sana. The grace, the favor, favor, favor. Neema ni kama kaupendeleo fulani, lakini kaupendeleo haka si ka binadamu, ni kaupendeleo kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anaweza kukupa neema yake akakujalia. Mimi naamini Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Yesu anaweza kufanya chochote tu, muujiza inawezekana. Unaweza kuokota hata begi la hela na ukalikuta mwenyewe tu na hamna mtu. Kushoto nyuma hamna mtu, mbele hamna mtu, kushoto hamna mtu, ukalikuta begi la hela. Usikemee. Sema natakasa fedha hizi kwa jina la Yesu, beba begi lako nenda.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema amen hapa.
Amen.
Mtu mmoja hajasema amen hapa.
Amen.
Yesu anaweza kutenda kuliko anavyofikiria.
Amen.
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 Yesu anaweza kutenda kuliko unavyofikiria. Mimi nimewahi kutendewa vitu ambavyo nikikusimulia hapa utashangaa. Miaka ya nyuma nimewahi kusafirishwa na Yesu mimi kwenda Dar es Salaam kuhubiri Injili. Sina nauli. Yesu akaniambia panda basi. Nikamwambia napandaje basi? Sina nauli. Yesu akaniambia panda basi. Sema amen.
Amen.
Tena kipindi hicho ilikuwa basi zuri sana inaitwa Dar Express. Luxury. Tena Yesu akaniambia utapanda la asubuhi, utapanda la asubuhi sana, utapanda la saa 3 lile la luxury kabisa. Ambao ukurupuki saa 12 kupanda. Unaenda saa 2 kabisa unalisubiri unapanda saa 3. Nikafika pale. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nilipofika wakati na shangaa shangaa, Yesu akaniambia ingia. Nikaingia. Sikuulizwa tiketi. Sema amen.
Amen.
Nikakaa kwenye basi. Sina nauli. Sina nini?
Nauli.
Sio kwamba na act. Sina nauli. Sema amen.
Amen.
Sasa kucheki ile basi pale, abiria tuko kama 20, kama 19 sio 22. Maana yake basi ilikuwa ni jaja, maana ni basi la gharama. Basi la kiyoyozi, luxury miaka hiyo. Amen.
Amen.
Nikasema sasa hapa leo hapa najifichaje? Maana bora ungekuwa wengi wengi ni rahisi. Sasa abiria hata hamna. Inakuwaje? Nikawaza nikasema nikakae nyuma. Yesu akaniambia hapana, kaa hapo hapo mbele. Kwa nikakaa kama roho ya tatu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ikatangazwa luxury, fungeni mikanda abiria, na mimi nikafunga mkanda. Sina nauli, sina tiketi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tukaenda, tumefika kidogo. Kawaida wakishaenda kama kilomita kama 2-3 hivi, wanaanza kupita city baada ya nini? Ya city kukagua nini? Ticket. Kwa wakaanza ticket, ticket, ticket. Kimeona nasema Yesu, si nipande mwenyewe hapa naibika. Hapa naibika sasa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nataka nikueleze Yesu anaweza kufanya vitu ambavyo vimezidi akili yako.
Amen.
Basi kaenda akadai tiketi, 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 tiketi. Amefika kwangu kudai tiketi. Ile tu hata kuniuliza tiketi yako iko wapi? Dereva kule akamwambia, "Nani?" Akamwita jina, "Njoo huku mara moja." Akaitwa na dereva kule, wakaongea, wakaongea. Alipotoka kule alikuwa anadai tiketi. Hase, yani alinipita mimi kama anani overtake tu. Nyuma yangu akadai tiketi.
Amen.
Nikawa naangalia angalia, nikafika bana narudi, nikaona naendelea naendelea. Ha.
Moyo unadunda dunda, hapa inakuwaje sasa? Akarudi, akarudi, nikaona kama ananicheki, nikasema ananimendea nini? Ha, kimya.
Amen.
Nikashangaa soda zinakuja. Hey, bites zinakuja. Nikapiga na soda. Nikapiga na bites.
Amen.
Sijafanya makusudi, nilikuwa sina nauli. Yesu alimfunga kinywa yule kondakta, hakunidai, alipigwa upofu.
Amen.
Nilipokuwa nafika kule nikapokelewa na begi langu na gari luxury. Sema amen.
Amen.
Yesu anaweza kufanya vitu ambavyo haviwezekani kibinadamu.
Amen. Kibinadamu.
Hiyo kitu nakumbuka mpaka leo.
Amen.
Sema amen. Na haitokeagi mara nyingi nyingi, lakini inatokea mara moja moja.
Amen.
Sema amen ni kubwa. Kwa Yesu anaweza kutenda.
Amen.
Maisha yako yanaweza kubadilika kwa namna ndogo sana, kila kitu kikabadilika.
Amen.
Ndio maana hutakiwi kukata tamaa kwenye maisha. Kama una hela leo, usifikiri utakuwa na hela siku zote. Kuna wakati wako hela zitashuka kwako.
Amen.
Kama watu walikudharau, hutadharaulika siku zote. Kuna kipindi chako heshima yako itarudi.
Amen.
Heshima yako itarudi.
Amen.
Heshima yako itarudi.
Amen.
Ndio maana Yesu alimficha mwanadamu mambo makubwa mangapi?
Mawili. Mawili. Mawili.
Mambo mawili. Jambo la kwanza, mwanadamu alifichwa kifo, lakini jambo la pili, mwanadamu alifichwa kesho yake.
Amen.
Kesho alifichwa kesho yake.
Kesho yake.
Usikate tamaa kwa sababu ya leo wala kwa sababu ya jana. Mtumaini Yesu kwa ajili ya kesho.
Amen.
Mtumaini Yesu kwa ajili ya kesho.
Amen.
Mtumaini Yesu kwa ajili ya kesho.
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 11 mstari wa 33, nisome pale. Warumi 11:33.
Warumi sura ya 11 mstari wa 33. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Jinsi zilivyo kuu utajiri na heshima. Nitarudia. Warumi 11 mstari wa 33. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu.
Zilivyo kuu
Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafakariki.
Sawa. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Kwa utajiri hutoka kwa Mungu mwenyewe, kwa Yesu mwenyewe, hekima na maarifa yote. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujue kwamba Yesu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Kuna vitu vya msingi sana ambavyo vitakusaidia wewe kwa kuhakikisha kwamba unakuwa mtu mwenye positive idea, yaani unawaza mafanikio makubwa.
Amen.
Na Mungu hawezi kupa kitu ambacho ukitegemei. Mungu anakupa kitu ambacho umekinia na umeamua kwamba lazima Yesu nitendee.
Amen.
Lazima utapokea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama kuna kitu mnyama hana maamuzi, mwanadamu amepewa maamuzi.
Amen.
Mwanadamu amepewa nini?
Maamuzi.
Ndio maana kuna mambo mengine hata kama unamfundisha mtu namna gani, hata kama unamwombea mtu namna gani, ikifika eneo la maamuzi, mwanadamu huwa anaamua anachotaka yeye, huwezi kumlazimisha.
Amen.
Ndio maana hata kwenye kuombea, hata kwenye kumfungua mtu, hata kwenye kumbariki mtu, kama mtu hana utayari, ni ngumu sana kupokea.
Amina.
Kwa sababu mwanadamu kapewa nini?
Maamuzi.
Uamuzi. Kapewa nini?
Uamuzi.
Uamuzi.
Ndio unaweza kumwambia hichi kitu hakifai, anakwambia mimi hata kama hakifai hivyo hivyo. Umeelewa eh?
Amen. Amen.
Matambiko hayafai. Mimi siwezi kuacha matambiko, ndugu zangu wanitenge. Yaani mtu anajua hicho kitu sio sahihi, lakini anaamua tu kufanya hivyo ili ndugu wamfurahie. Halo?
Amen.
Kwa hiyo maamuzi ni sawa na mwanamke anayebeba ujauzito, alafu yeye mwenyewe anakuwa na maamuzi ya kwenda kutoa mimba. Yaani yeye mwenyewe alikuwa na maamuzi ya kushughulika, alafu yeye mwenyewe ana maamuzi tena ya kutoa. Kwa mwanadamu kapewa maamuzi. Sema amen.
Amen.
Kwa ukiwa na maamuzi kwamba wewe lazima uwe tajiri, na kuambia utajiri utafika kwako.
Amen.
Nasema kwako.
Amen.
Ondoa mentality ya kwamba wewe ni maskini. Ondoa mentality kwamba wewe huwezi labda kufanikiwa.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Inawezekana. Inawezekana.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Usife moyo. Usife Usife moyo.
moyo.
Yesu anaweza.
Amen.
Yesu anaweza.
Amen.
Yesu anaweza.
Amen.
Kuna kauli inasema mbeba maono hafi.
Amina.
Na ni kweli. Mbeba maono hafi mpaka yatimie.
Amina.
Kwa maana yake ni nini? Jambo la kwanza, ili usife uwe na maono.
Amen.
Ndio linaenda kwa somo la Alhamisi, kuweka agano. Mungu anakulinda kwa sababu ya agano. Hilo ni somo la Alhamisi. Lakini leo nataka ujue kwamba Yesu ili akutendee mema lazima uwe na maamuzi sahihi.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli. Kitu cha kwanza, acha kuona aibu. Kuna watu wengi kwenye eneo la utafutaji ana aibu, anawaza mimi kweli nitembeze mtumba mimi? Mtu anawaza kweli mimi nikauze nyanya? Mwingine anajiuliza mimi nikasuke kusuka. Mwingine anasema mimi niwe tu kinyozi. Usione aibu kwa kile unachotaka kumfanyia Yesu.
Amen.
Ili Yesu akubariki kwa hicho.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Usidharau chochote ambacho Yesu amekupa kama fursa kwenye maisha yako.
Amen.
Kupitia kile kitu ambacho unaweza kuona wewe ni kidogo, ndio sababu ya wewe kufunguliwa mlango mkubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kuna wengine waliwahi kuwa ma house girl, leo ni wamama wenye miji yao mikubwa. Kuna wengine waliokuwa ma house boy, leo hii ni wababa wenye familia na miradi yao mikubwa.
Amen.
Wengine walikuwa wakamwaji wa ng'ombe, wakilisha ng'ombe, leo hii ni wafanyabiashara wakubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Chochote kile unachotaka Yesu akutendee, uwe na maamuzi ya kwamba mimi lazima niwe tajiri.
Amina.
Na mimi naamini tena hakuna tajiri mzuri kama uliyemwombea na Yesu akamuinua madhabahuni.
Amen.
Au matajiri wa namna hiyo wanakuwa wa baraka sana.
Amen.
Kuliko tajiri anayekuja kujiunga. Wale matajiri ndio huwa wanawapelekesha mpaka watumishi.
Amen.
Lakini mtajiri ambaye umemwombea, Yesu amemuinua, ni mwanao wa kiroho, anapobarikiwa inakuwa baraka kweli kweli.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana neno la Kristo nasema acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Mithali 23:4. Mithali 23:4. Kama Yesu hatupi utajiri, kwa nini aseme tusitegemee akili zetu wenyewe? Maombi ya utajiri yapo. Usitegemee akili zako mwenyewe. Soma
Methali sura 23 mstari wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Usijitaabishe ili upate utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Rudia tena.
Usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Na wenye pupa kutafuta utajiri bila kutafuta nguvu ya maombi ya Yesu kuwapa utajiri, wenye pupa, Biblia inasema huangukia pua.
Amen.
Yaani kuna watu ambao ye kukiamka tu asubuhi anaulizia wapi wanakopesha. Ngoja nisogee hapa mbele. Yaani kuna watu, sema amen. Usije ukasema kwani nani ameninyoshea leo hii kabisa. Yaani mimi sijakunyoshea wewe jamani. Nakupenda mwanangu. Mimi nafundisha hapa. Yaani kuna watu ambao akiamka asubuhi anauliza wenzake, wapi leo watu wanakopesha? Sema amen.
Amen.
Si kwamba kukopa ni dhambi. Kukopa sio dhambi. Sema amen.
Amen.
Kukopa sio nini?
Dhambi.
Dhambi. Hata Yesu wakati anafanya muujiza wa samaki nyingi na mikate mingi, ule mfano ni kama Yesu alikopa kidogo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Yesu alisema mna nini ili tupate muujiza? Yesu akaletewa samaki wawili na mikate, ilikuwa ni mtaji. Alafu Yesu akainua ile mitaji, samaki wakatoka wengi na mikate ikatoka mingi. Kwa tafsiri nyepesi ni kama Yesu alikopa samaki na mikate, na baada ya kuiombea ikawa mingi kuliko vile alivyokopa. Na mimi nakuombea hata ukikopa fedha, Yesu akujalia kupata fedha kuliko ulizokopa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini ninachokizungumzia hapa ni kukopa bila malengo. Umenielewa?
Amen.
Hey. Wewe unakopa unaenda kula chipsi. Unakopa, halo?
Amen.
Unaenda kulipa deni la ukoo. Halo?
Amen.
Unakopa unaenda kulipa mchango wa msiba wa zengo. Hakikisha kile unachokopa uwe na malengo nacho.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usiwe mchoyo kwa Yesu, lakini uwe na malengo nacho. Kuna watu wanaishi maisha ya shida. Ya unakuta mtu ana bonge la duka, ana bonge la magari, ana miradi, lakini mpaka mdomo wenyewe umepauka, hata soda hana. Mimi nasema kwa utajiri wa namna gani huo? Ukimwangalia hata kikwapa, yani hakiko hata sana. Lakini mtu ana duka kubwa, unajiuliza, hii hasa ni fedha au ni mateso? Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ngoja nikujibu. Mithali 10:22. Soma pale ili watu waelewe. Mithali 10:22. Nisome pale. Biblia inasema baraka ya Bwana Yesu utajirisha. Hebu soma pale, eh?
Mithali sura ya 10 mstari wa 22.
22. Hujafika. Soma. Mithali 10:22.
Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Unaona? Baraka ya Bwana Yesu utajirisha, wala hachanganyi nini? Huzuni. Sasa unashuta mtu ni tajiri afu ana huzuni. Kwa nini? Maanake hana baraka. Kuna watu wengi ni matajiri lakini hawana baraka.
Amen.
Baraka ni tofauti na utajiri.
Amen.
Utajiri ni vitu, baraka ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Ndio maana sisi kwa Yesu tunatafuta baraka ya utajiri.
Amen.
Mtu anayeomba mafanikio, Yesu ambariki, Yesu amuinue, Yesu amtendee mema, huyo ni mtu anayeomba baraka ya utajiri.
Amen.
Baraka ni maombi.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Biblia inasema baraka ya Bwana Yesu hufanya nini? Hutajirisha.
Utajirisha.
Ninaamuru pokea baraka ya Bwana Yesu iwe kwako.
Amen.
Pokea baraka ya Bwana Yesu iwe kwako.
Napokea.
Na ikutajirishe.
Napokea.
Ufanikiwe.
Napokea.
Uinuliwe.
Napokea.
Ubarikiwe.
Napokea.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mithali 21:5 inasemaje? Twende kwanza hapo Mithali.
Methali sura 21 mstari wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu.
Mawazo ya mwenye bidii huelekea nini? Uliza mwenzako una mawazo gani?
Utajiri tu. Una mawazo gani?
Mwambie una mawazo ya umaskini,
Una mawazo ya maskini?
una mawazo ya utajiri.
Una mawazo ya utajiri?
Alafu muulize unayo bidii?
Unayo bidii?
Mwambie unayo bidii?
Unayo bidii?
Endelea.
Bali kila mwenye pupa huelekea huhitaji.
Kila mwenye pupa, ndio ile nilisema pupa. Wewe unaamka asubuhi unauliza wapi wanakopesha. Pupa huelekea uhitaji.
Amen.
Kila mwenye mwambie wenzako acha pupa kwenye mafanikio.
Pupa. Acha pupa kwenye mafanikio.
Ukiona mwanaume, ukiona amekuja na Vitz, unasema huyu sawa sawa. Amekuja mwingine wa Prado, unamwama wa Vitz, unahamia wa Prado. Wa Prado unakaa naye kidogo anakugonga makwenzi, unatoka unasema ndio maana nitafute hapa sasa hivi, bora nitafute wa bajaji tu. Sema amen. Ni kwa nini?
Amen.
Kwa sababu mtu mwenye pupa hana mpangilio.
Amen.
Pupa ni tamaa. Pupa ni nini?
Tamaa.
Huwezi kuwa tajiri kwa sababu ya kuwa mtu mwenye tamaa tamaa na vitu. Pia kwenye wizi, wengine wameangukia kwenye utapeli. Kwenye wizi, kwenye utapeli.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana mjini kuna vituko kweli kweli. Kwa kuna watu wanaitwa madalali. Yaani anakupiga cha juu.
Amen.
Anakupiga cha nini?
Cha juu.
Cha juu. Kwamba kuna kiwanja mahali fulani, mwenye anayeuza kiwanja anakuambia mimi nauza milioni 2, yeye anakuambia milioni 20. Si ndio?
Amen.
Kimpa, anaenda kumpa ile milioni 2, anabaki na 18. Anaishi mjini. Ule ni utapeli uliostaarabika.
Amen.
Sema utapeli uliostaarabika.
Utapeli uliostaarabika.
Dalali ni tapeli aliyestaarabika.
Staarabika.
Ndio wale ambao hata mtu akiwa na kesi unakuta anabomolewa nyumba yake, wanaitwa madalali.
Amen.
Yani wanaambia bwana, tukakubomolee, tukamtoe mtu, una shilingi ngapi? Anatoa hii, wewe tupe hiyo kazi, wanaenda na greda. Kuku unasikia uje kuona hata mara moja unasikia polisi wamebomoa au tsunami imebomoa, unasikia madalali. Kwa zile laana zinaenda kwa madalali.
Amen.
Kwa wakati watu wanalia, madalali ndio wanalaaniwa. Kwa hiyo siku zote sema amen.
Amen.
Na kama unabisha kaangalia maisha ya madalali. Yaani kila siku ni kama hivyo kuna mtu anamfukuza nyuma afu haoni mtu. Kwa sababu ya dhuluma. Halo? Kwa sababu ya nini?
Amen.
Ya dhuluma.
Dhuluma.
Mimi nakuombea upate kazi nzuri kuliko udalali.
Amen.
Yesu akusaidie sana.
Amen.
Yesu akusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bora tu unanyosha mtu kweli hichi kitu ni hivi, lakini sasa na wewe hebu niangalie na mimi. Bora kuliko kumdala, kumpiga juu kabisa, hiyo haishuki. Utafikiri ya kwako, kumbe mwenyewe ni unadandia tu.
Amen.
Amen. Kwa hiyo watu wengi ambao wanafanya mambo mengi kwa kutaka utajiri kwa pupa, huwa wanaangukia pabaya.
Amen. Baba.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo uwe ni mtu mwenye mawazo yenye bidii. Fanya chochote kile kwa bidii, Yesu atakubarikia.
Amen.
Na siri mojawapo ya kufanikiwa ni kuwa mvumilivu.
Amen.
Ni kuwa nini?
Mvumilivu.
Ni kuwa nini?
Mvumilivu.
Ni kuwa mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu, kufanikiwa ni ngumu. Kwa sababu kila siku utaona unachelewa.
Amina.
Kila siku utaona unafanya nini?
Unachelewa. Unachelewa
Yaani kila siku utaona unachelewa tu. Yaani wewe unachelewa tu kwa sababu huna uvumilivu. Alafu unajikuta sasa unapoteza yote. Unapoteza nini?
yote.
Unapoteza yote kwa sababu huna nini? Uvumilivu. Ndio maana kwenye utajiri kipengele mojawapo ambacho kinaleta utajiri ni unyenyekevu, na hakuna unyenyekevu bila uvumilivu. Mithali 22 mstari wa 4. Mithali 22 mstari wa 4.
Mithali sura 22 mstari wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana Yesu ni utajiri, na heshima nayo ni uzima.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.